Yesu nibebe, Baba nibebe, nibembeleze nibebe, chukue mbinguni, nibebe, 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 nibembeleze nibebe, e Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.
Wezekana umekutana na video clip zikimuonesha Rose Muhando akiwa nchini Rwanda. Mimi leo nataka nikusogezee baada ya Rose Muhando kufika pale nchini Rwanda kwenye tamasha ambalo alialikwa, na katika tamasha hilo bana, habari njema ni kwamba akakutana na yule kijana Frank ambaye amekuwa akifanya cover ya nyimbo zake mara nyingi akiwa na perform live kwenye majukwaa mbalimbali, lakini sometime akiwa pia yuko tu somewhere na imba na kupiga kinanda, na hasa akiwa anapenda kuimba nyimbo za Rose Muhando. Baada ya kuwasili Rose Muhando pale nchini Rwanda, nini alizungumza? Mimi nataka nikupatie nafasi ya kuweza kumsikia, alafu kile ameahidi kufanya kwa Frank.
Furaha yangu ni kwamba Rwanda ni nchi ambayo naipenda na nimekuja mara nyingi, nimefanya huduma hapa mara nyingi sana tangu 2004 nilipotoa albamu yangu ya kwanza, nchi ambazo zilinipokea vizuri ikiwemo Rwanda. Kwa hiyo nimefurahi sana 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 siku ya leo kurudi tena katika nchi ya Rwanda, na nimefurahi pia kwa kukaribishwa tena kwa mara nyingine.
Hapa ndipo nyumbani kwako, hapa ndipo makao yako, hapa ndipo mahali pako.
Baada ya Rose Muhando kuwasili pale nchini Rwanda na akiwa pale jukwaani kwa ajili ya kuperform na kugundua kwamba Frank mdau wake wa dhati ambaye amekuwa akifanya cover za nyimbo zake anaabudu mahali pale, akaweza kumwahidi kitu ambacho atakifanya. Alimwahidi nini Frank? Tupate nafasi ya kuweza kumsikiliza Rose Muhando, huyu hapa.
Na mimi niseme hivi mbele yako Bishop, mbele yenu ninyi wote, mimi sitakulipisha gharama hata mara 100. Lakini naomba niseme moyo wangu unataka na nasikia kutoka ndani, sio kwa sababu niko hapa, kwa sababu sikufikiria kama nitakuja hapa, wala kuja hapa sikufikiria kama naabudu hapa. Lakini moyo wangu tangu nyumbani nilisema nitatengeneza wimbo mmoja, nitaimba na yeye bure, nitahakikisha amefika pale ambapo tunataka afike.
Ilikuwa ni furaha kwa watu wote waliosikia ahadi hii, lakini pia ilikuwa ni furaha kwa Frank. Wewe unafikiri kolabo hii siku itakapoachiwa itakuwaje? Hapa Frank, pale Rose Muhando. Achilia komenti yako hapo chini, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Subscribe hapo na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mambo mazuri hapa.